This is a broadcast from the Great Grace Community. Welcome.
Tunapokuja mbele za Mungu na kumwabudu Bwana, ni vizuri tujue ya kwamba worship, kumwabudu Mungu through songs, through act of jumping, raising our heart before God. Ni vizuri sana tukaweza kujua kwamba worship is a spiritual sacrifice, ni dhabihu ambayo tunaenda kumtolea Bwana. Ningeomba nikaweze kuongea mambo matatu ama matano ambalo kabla tukaweze kumwabudu Bwana siku ya leo, ya kwamba kuabudu ni sio nini. Kuabudu sio kwa sababu tunaingia kanisani, tumemaliza wakati wa devotion, sasa tunaingia worship session. It's not preliminary to the main event. Hatuabudu Bwana kwa sababu tumeingia Jumapili siku ya leo ili tuanzie ibada yetu na kuabudu. No, no, no. It's not a preliminary to the main event. Si kwa sababu tunaanzia kwa sababu ya ibada kuu. Tunamwabudu Bwana kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu wetu anataka need. God has a need. Na Mungu anatafuta wanaomwabudu kwa roho na kweli. Kwa hivyo tunatoa dhabihu yetu siku ya leo as a spiritual sacrifice. Kwa hivyo kuabudu, hatuabudu Mungu kwa sababu tunaanzia na session ya kuabudu siku ya leo. No, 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 no. It's not a preliminary to the main event. Sio kwa sababu leo ni siku ya Jumapili ndio sababu tunaabudu. No, no, no. Worship is our lifestyle. Mungu alituumba tukaweza kumwabudu hata tukiwa manyumbani, hata tukiwa ndani ya kazi. So every time we are lifestyle worshiper before God. Number two, we are not worshiping to meet our needs. We are not meeting our need or we are not entertainment. This is not entertainment. Si kujifurahisha. Unajua kuna wakati mwingine tunapoingia wakati wa kumwabudu Bwana, kama hakuna nyimbo za kurukaruka, watu wasikia kwamba wametoka jasho kidogo, ya kwamba wajifurahishe. Nataka kusema ya kwamba kuabudu, it's not all about us. It's not entertainment. Unajua kuna watu wanasema ya kwamba mimi nataka kuingia kanisa mapema ili kipindi cha sifa kisinipite, kwa sababu kama sijapata sifa sisikii kana kwamba nimekuwa katika ibada. Kwa hivyo unakuta ya kwamba ukiangalia sana ni kwa sababu ya vile ambavyo anasikia anaburudika, ya wakati ambapo anainua mikono ama anarusha mikono, anainua miguu, anasikia kwamba ameridhika ama amejiburudisha. Lakini kuabudu sio kwa ajili yetu ya kujifurahisha sisi, bali ni kwa sababu ya Mungu pekee. It's a spiritual sacrifice before God. Number three, we are not expressing our giftings. Sio kwa sababu tunaonyesha talanta zetu ya kwamba Jose amepewa kipawa cha kuongoza worship, ama Josephine ya kwamba amekuwa hapa maana kuna sauti nzuri, ama kwa sababu Samuel Njoroge anacheza keyboard tuone kipawa chake. No, no, no. We don't come before in the house of God kuonyesha vipawa vyetu. Tuko hapa sisi zote mpaka Sunday school na teens, evolution zote tuko mahala hapa. Tukikuja si kwa sababu ya zile gift tunaonyeshana. No, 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 no. Sio kuonyeshana gift. Tuko hapa kwa sababu ya kumtolea Bwana dhabihu yetu ya kumwabudu. Hallelujah. So number 4, choice, it's not choice of what or how we want. Sio kwa sababu ya vile wewe unajihisi ama vile unataka, ni kile Mungu anataka. So wakati mwingine, wakati ambao tunapoingia wakati wa kumwabudu Bwana, tunapelekwa sana na our own preferences. Leo sijisikii, leo mambo yangu haijakuwa sawa, kwa hivyo nitamwabudu Bwana, sisikii kuabudu, sisikii kuinua mikono yangu. Nimetoka hospitali, mtoto wangu amekuwa mgonjwa. So it's not the choice of how you want. No, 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 no. So kwa hivyo uko na raw mood ya kumwabudu Bwana. No, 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 no. Nimesumbuliwa na wasichana wa kazi, nimekuwa na hali ya kazi, bosi yangu amenisumbua. Worship is not choice of what you want or how you want. Worship is a spiritual sacrifice before God. And therefore, hata kana kwamba hakuna chochote kwa mfuko yako, hata kana kwamba moyo wako unasikia kuna uzito fulani, worship is not what you want, worship is not your choice, it's not how you want, but what God wants. Very, very, very important.
And number five, point number five concerning worship. Worship is not entering into same experience. Najua kuna a lot of experiences in the face of the earth. Kuna mambo mengi ambayo tunakuta kuko ndani yake. So unakuta ya kwamba kama wakati huu ya kwamba tunasema ya kwamba tunaabudu Mungu kwa sababu hii ni experience ya kutoa, kwa sababu ni wakati wa matoleo. No, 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 no. Sio that experience is not, you cannot compare worship with any other experience. Ya kwamba maana tumeingia sasa kanisani, tunajua ya kwamba tukiingia kanisani lazima tukaweze kuabudu. Environment experience ya kanisa, tunapoingia kanisani tunaanzia na kuabudu, tunaanzia na kusifu. That is experience. No, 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 no. We are not entering the same experience ya sisi kama ya kawaida ama mtindo wetu wa kidini, bali tunamwabudu Bwana kwa sababu tunamjua yeye ni nani katika maisha yetu. Bwana tukuzwe sana. And therefore let me read the last scripture. The book of Hebrew chapter 11 verse 4. Very, very important. Tunapoangalia vile ambavyo tunapo approach worship, how to approach worship as an offering before God. Basi kama ni dhabihu ya kiroho Mungu anahitaji, tunaona ya kwamba vile ambavyo Mungu aliamrisha Abel akaweze kutoa dhabihu ambayo inampendeza. Mungu akamwambia Kain na Abel. Watoto wa Sunday school wanajuaga, maana wamesoma hii habari ya Abel na Cain. Na Paul mwandishi wa Hebrew akaweza kuquote na akaonyesha kupitia imani vile ambavyo watu wawili, vile ambavyo Cain na Abel walitoa dhabihu zao. Na this scripture tunapoangalia worship katika safari ya Mwanzo, kitabu cha Genesis chapter 1 na chapter 2 vile na chapter 3 na chapter 4, mwanzo kile Mungu alikuwa anatafuta katika kumwabudu. Tunaangalia Abel in the book of the journey of worship from time of Genesis, tunakuta ya kwamba by faith Abel offered a better sacrifice than Cain. Tunapoingia kanisani without understanding what is worship, tunapoingia mbele za Mungu bila kuelewa kuabudu ni nini, wakati mwingine tutapoteza sabaha, tutapoteza nafasi nzuri sana ambayo Mungu ametupa tukaweza kumwabudu bila kumpatia kile ambapo anahitaji. Today is on 6th of June, ya kwamba Mungu anatarajia kuona dhabihu kutoka kwa Kenywa, kutoka kwa Mrs. Wadeto, kutoka kwa Mrs. Arumasi. God is requiring hiyo sacrifices zote tuungane na Mrs. Okoth akiwa mahala pale. Tunapokuja one together, tunapompatia Bwana, Mungu anahitaji, anaangalia, anaona vya kwamba Mrs. Okoth akiwa pale nyuma, Mama Ken akiwa mahala pale, kuna kile ambacho Mungu anahitaji kuona a corporate worship, even if we are two. Najua tumetoka ile mentality ya kwamba kanisa tuko wangapi, nani hajakuja, nani ameingia. May the Lord help us in the mighty name of Jesus. Because that's the battle ambao inatuzuiaga wakati mwingine tukaweze kumpatia Bwana kile Mungu anahitaji. Kwa sababu wakati mwingine unaangalia kwamba Paulo yuko ama Paulo hayuko. Na inazuia sana, ina interfere na our way of worship, ina interfere na our sacrifice. God is demanding you because wewe ndiko uko hapa. That's why it's not coincidence ya kwamba hujakuwa hospitali. It's not coincidence ya kwamba haujaitwa kazi ama haujakuwa kazi. Mungu amekupatia neema, umehudhuria kanisa this hour ya kutoka saa 3:30 na kuendelea, ili tuungane wote pamoja, tutoe dhabihu yetu wote pamoja, tumpe Mungu, tuinue jina la Bwana together. Kuna tofauti ya kumwabudu Bwana ukiwa nyumbani, ukiwa peke yake. Kuna tofauti ya kuishi maisha ya kuabudu wakati ambapo uko peke yako ndani ya kazi, na kuna tofauti ya kuingia katika eneo moja in a same place, in a corporate worship, kuungana na tumpatie Bwana dhabihu ambayo Mungu anataka. So therefore, don't take advantage ya hii nafasi ambayo Mungu ametuunganisha wote pamoja, tukaweza kumpatia dhabihu yetu ya kumwabudu. Hallelujah. In a corporate worship, mahali ambapo wazee wako, watoto wako, wamama wako, vijana wako, ili tukaweze kumwabudu Bwana. Take advantage of this opportunity to give a spiritual sacrifice before God today. 6th of June 2021, we are here standing before God, As a community, as a GGC community, once before God. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. The Bible says in the book of Hebrew, chapter 11 and verse 4. Hebrew chapter 11, verse 4. By faith, Abel offered a better sacrifice than Cain. By faith, he was commended as righteous. Righteous man when God spoke well of his offering. Katika GGC, katika Great Grace Community, God will speak well of our offering today. So kwa hivyo ningeomba ya kwamba yale mambo ambayo unaona kana kwamba inakuzuia, ambayo inazuia Mungu akubali dhabihu yetu na atuhesabie wenye haki kwa sababu ya dhabihu yetu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. And therefore today we are standing before God as a one person. Hata kana kwamba kuna wamama, mkusanyiko wa mama na wazee na vijana na watoto, tunasimama mbele za Bwana kama kitu kimoja, as one factor, as a one unit before God, na tukaweza kuinua jina la Bwana, tukaweza kumtukuza Bwana, kwa sababu aidha tunamwabudu kupitia nyimbo za kwenda polepole ama za haraka, yote ni dhabihu ambayo tunampatia Bwana ikaweze kumrudia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo basi, tunapo approach the worship this morning, we are approaching worship with understanding. Hallelujah. That's our position. That's our position today. We are approaching worship with understanding. We are approaching worship with understanding. Hatuwezi kubali kumwabudu Bwana casually. Hatuwezi kuabudu Bwana kama vile ambavyo hisia zetu zinasikia. By the way, ukiabudu Bwana kulingana na ile mambo iko, let me tell you, maisha haitakuchagulia kufurahi, kwa sababu maisha imejawa na ushtungu, maisha iko na shida. We are living time of crisis after the other, day after day. Every day has its own trouble. Every day has own trouble. Lakini hatumwabudu Bwana kwa sababu ya yale mambo ambayo tunaona, yale mambo ambayo inatokelezea. We worship God because He is God. He is God, regardless of our circumstances, regardless of our situations. We worship Him because we know who He is. Kuna wengine waliamkia hospitali usiku, but God is demanding our worship. Hata kama hali iko hivyo, umekuwa hospitali, God is demanding our worship. Haijalishi mambo yako imekuwa namna gani, God is demanding our worship. And therefore today we are going to offer God our living sacrifice today in the eyes of God. Because it's a need of God. Worship must be accepted. Lazima Mungu aikubali aseme, "Well done. You have done it. You have done it."